Mtazamaji wa B5 Sport, karibu katika habari za michezo na jina langu ni Hamza Fumo. Na moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani ambapo Julai 26 siku ya Jumatano zilienea taarifa za baadhi ya wadau wa soka hapa nchini na wagombea wa nyadhifa mbalimbali wa shirikisho la soka Tanzania TFF kukamatwa na TAKUKURU. Miongoni mwa hao ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa Dar es Salaam DRFA Almasi Kasongo, mgombea wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji wa TFF wa Dar es Salaam na mchambuzi wa habari za michezo Tanzania Shaffi Dauda, pamoja na wanafamilia wengine wa mpira wa miguu mkoani Mwanza. Mara baada ya tukio hilo kupita, Shaffi Dauda akiri kuhojiwa na TAKUKURU Mwanza, asema alikuwa katika vikao vya maandalizi ya Ndondo Cup na si vikao vya uchaguzi. Na moja kwa moja tunaelekea huko barani Ulaya ambapo tunazungumzia klabu ya Manchester City. Klabu hii inonolewa na kocha Pep Guardiola imechomoza na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya mabingwa klabu bingwa barani Ulaya, klabu ya Real Madrid, mchezo uliochezwa alfajiri ya Alhamisi hii. Katika mchezo huo Nicolas Otamendi ndiye alianza kuipatia City bao la kwanza katika dakika ya 52, kisha Raheem Sterling akiifungia bao la pili katika dakika 59 na la tatu likifungwa na John Stones katika dakika 66 ya mchezo huo, kisha Brahim Diaz akikamilisha karamu ya magoli 4 kwa City katika dakika 81 akiwa anatokea benchi, wakati bao la Madrid likifungwa na mchezaji Arnaz Oscar katika dakika za lala kwa buriani dakika 90 ya mchezo, akiwa umbali wa mita 30 kutoka eneo ambalo kipa wa Manchester City amesimama. Kutokana na ushindi huo, sasa Manchester City inatarajia kukutana na klabu ya Tottenham Hotspur tarehe 29 ya mwezi huu. Na rais wa shirikisho la soka nchini Hispania Angel Maria Villar amejiuzuru nafasi yake ya makamu rais wa UEFA na FIFA. Villar na mtoto wake wa kiume Gorka walikamatwa na TAKUKURU ya Hispania inayojulikana kama Unidad Central Operative mwanzoni mwa mwezi huu kwa tuhuma kadhaa zikiwemo za matumizi mabaya ya ofisi, tuhuma za rushwa na nyinginezo zilizoelezwa kusababisha wizi wa fedha. Villar ambaye alikanusha tuhuma hizo dhidi yake amesimamishwa na shirikisho la mpira wa miguu la nchini Hispania kwa mwaka mmoja. Chama cha mpira wa miguu barani Ulaya UEFA kwenye taarifa zake leo hii Alhamisi kimesema Villar hatakuwa na kazi yoyote tena katika shirikisho hilo. Na huo ndio mwisho wa B5 Sport. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5, Bongo5, Home of Entertainment.